Yes, of course, karibu sana mtazamaji wa Rich Media, karibu tuzungumze michezo popote ulipo duniani. Na by the way, niko hapa na full package ya stories kubwa ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii na imechukuliwa be serious kweli kweli. Of course, jana ni tarehe 24 ya mwezi wa pili mwaka 2024, huku tukiwa tunajiandaa kutamatisha mwezi wa Marevidavi, nikizungumzia mwezi wa Valentine. By the way, Dar es Salaam Young Africans wamefanya makubwa jana, so kongole kwale kwa kile ambacho wamekifanya, na nimeshuhudia baadhi ya viongozi wa crbelouizdad ya nchini Algeria wamekuwa wakiangua kilio kwa kile ambacho kilichofanyika, lakini pia ni kama kuto kutegemea kwamba janga hili litatokea au story itakuwa hivi na hivi. Basi ni yale ambayo yametokea na ni jambo ambalo limeshtusha sana wadau kuona crbelouizdad anafunga. Lakini pia mbinu za kocha Gamondi zilikuwa mbinu sahihi kabisa kwa ajili ya kuwapa burudani wana klabu ya mabingwa wa kihistoria, kwa sababu Gamondi anaamini kwamba yeye anaweza na yeye ni zaidi zaidi. Ikumbukwe miaka ya nyuma kidogo Gamondi ameshaifanya kazi na crbelouizdad ya nchini Algeria akiwa kama kocha mkuu, na so kuna vitu vingi ambavyo wamezungumza katika hatua hapa na pale, na imekuwa ni update ambayo imetrend sana katika mitandao ya kijamii. Goli la kwanza tumeshuhudia goli limefungwa na Mudathir kutoka Zanzibar, miongoni mwa wachezaji ambao wenye status kubwa kweli kweli, lakini pia nyota yao imezidi sana kung'ara kwa kile ambacho wamekifanya na kime take over like never before katika mitandao ya kijamii. Furaha imekuwa kubwa kweli kweli. Baadaye nitakuwekea furaha ya mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwa kile ambacho wamekifanya. Musonda akuwa nyuma naye alifunga, Stephane Aziz Ki mwamba wa Gadugu naye akafungwa. The last goal imemalizika kwa Joseph Guede ambaye ndiyo ametamatisha kuwapeleka Young Africans katika hatua ya robo finali. Ni raha kubwa na furaha iliyoje. Bila kupoteza wakati, umeshuhudia mtazamo mkubwa kwelikweli na kile ambacho kimetokea mshtuko. Afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans mara baada ya Joseph Guede kufunga goli aliweza kuzimia. Ni jambo ambalo limeshtusha sana wadau kwa sababu ni mategemeo ambayo ni ya kushtusha sana wadau. Hii ilikuwa ni furaha iliyopitiliza mpaka kupelekwa hospitali, lakini pia sasa hivi amekuwa akiendelea vizuri. Ni taarifa according to wenyewe Young Africans kupitia ukurasa wao Instagram, kwa maana msemaji wao wa klabu hiyo yuko salama na anaendelea vizuri. So tuone kile ambacho kitafanyika na pengine neno lipi ambalo atalitoa kupitia katika mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia katika press conference ambazo anaitisha na waandishi wa habari. By the way, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametuma salamu na kusema kwamba nisikize kwa makini. Amesema, ameposti ukurasa wake wa Instagram, ameposti nembo ya Yanga, amesema naipongeza klabu ya Yanga kwa kufanya vyema katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa ya shirikisho la soka Afrika yani CAF na kufanikiwa kufuzu hatua ya robo fainali. Mafanikio haya yameandika historia kubwa kwa klabu na sekta ya michezo nchini. Mmeleta furaha kwa mamia ya mashabiki wenu na Watanzania kwa ujumla. Bana, ni baraka kubwa kweli kweli. Lakini pia kingine hapa, tumeshaadithiwa hadithi nyingi za nyuma au wengine pia kuona rekodi mbalimbali zikiwekwa na nyingine kuvunjwa na mabingwa wa kihistoria wa Young Africans, ila rais wa Yanga Mhandisi Engineer Saidi Kamili underscore 88 na makamu wake Arafat Haji kwa muda mfupi tu wameshatengeneza alama na rekodi ambazo awali hazikuwekwa pale Jangwani. Rekodi ambazo Young Sports Club muona bana. Sasa rekodi ambazo Young Africans hazikuwepo awali ambazo Engineer Saidi na Arafat wameiweka ni kucheza fainali ya CAF Confederation Cup msimu uliopita, jambo ambalo awali hakukuwa na kiongozi wa Yanga aliwahi kufanya hivyo zaidi ya hawa. Msimu huu ameanza na ile ya Young Sports Club kufuzu makundi ya CAF Champions League baada ya miaka 25, jambo ambalo tangu walivyofanya miaka 25 nyuma kwa viongozi waliokuwepo, ila wao pia wakaweza kuipeleka kwa mara nyingine group stage. Kikubwa zaidi kwa msimu huu wameiwezesha Young Sports Club kufuzu robo finali ya CAF Champions League, jambo ambalo awali haijawahi kufanyika ndani ya Yanga Sports Club, na inakuwa ndiyo kwa mara ya kwanza tangu kuanzishwa kwake Miaka 89 nyuma iliyopita. Wao kama viongozi wanashirikiana na kamati yao ya utendaji wameweza. Pengine tusubiri, huenda wakafanya vizuri hatua zijazo, maana bado wanayo hiyo nafasi na pengine kufanya kama walichokifanya msimu uliopita na kucheza fainali CAF Confederation Cup. Wamesema watajenga uwanja pale Jangwani, pengine litakuwa kubwa zaidi kwa wao kama watakamilisha. Hongera Rais wa Yanga Kamili _88 na makamu wake Arafati Haji. Barabana ni baraka kubwa kweli kweli. Mbele nitakuwekea mashabiki walichokizungumza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na by the way kubwa zaidi tumwombee Ali Shabani Kamwe aweze kupona na kurejea katika afya yake, na tuone tamko ambalo pengine huenda atalitoa. Imethibitishwa na BBC kwa mujibu wa kile ambacho kimetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Presenter Rich, subscribe kwa wingi, share, like na comment. Tutazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani.
Alikula nauli.
Walete hao, walete hao, tuna usongo nao. Walete hao Waarabu, tuna usongo nao.
Mimi nadhani heshima imeonekana, alafu imeonekana nani anajua mpira na nani ana maneno zaidi.
Tuna usongo, tuna ugwadu.
Mpira umeonekana, Yanga wameshinda. Nadhani tuendelee na tumeshanusa 90% ya robo, si ndio?
Ndio.
Basi tutaendelea kupambana na tutaendelea kama vile tulivyohamasishana, basi mechi zote mtatuona barabarani tuko na Yanga na tunapambana.
Pacome Day unaizungumziaje? Pacome Day imetiki ama unafikiri mtakiwa mfanye zaidi hapa?
Pacome Day kwanza kwa klabu ya Yanga ina manufaa makubwa kwa sababu kila kitu anachofanya Yanga unaona kinakuwa kina manufaa. Baka Day unaona mdhamini aliingia, Pacome Day umeona mdhamini ameingia. Mimi nadhani viongozi wetu kuna vitu ambavyo wanavifanya. Hivyo basi tunawapongeza, tunaomba inayofuata sasa iwe ya Mudathir Yahya.
Tuje na mawigi.
Mudathir Yahya.
Ya basi.
Basi.
Lazima useme basi. Huyo mechi ya nyumbani inayofuata ipewe mudi.
Mudathir Yahya. Tunawaomba viongozi wetu.
Hivi kuna ulazima tuendelee na mjadala wa Chama na Pacome?
Nani?
Kuna lazima tuendelee na mjadala wa Chama na Pacome?
Chama cha Mapinduzi au
Clatous Choma, Chama Simba.
Ana goli ngapi? Mcheza Ndo nani?
Ni bora tusitumie tena. Anabonda Simba.
Cheza timu gani?
Mnyamani.
Mnyamani ndo nini?
Simba Sports Club.
Mnyamani yuko polini, akija mjini anachoma anakula tuna.
Anatafunwa.
Umeelewa? Mnyama yuko polini, akija mjini tunamchoma, tunamla. Goli hizo 5.
Yaani mnyama unyamani ni polini. Akija mjini kwa wananchi wanamchinja, wanamchoma, wanamtafuna, wanamla. Ndio maana yake mjomba. Mimi nimetoka Mbeya ujue.
Mpaka Dar es Salaam mjini.
Yaani mimi nimetoka Mbeya kuja kuingiza hamasa. Muulize dada Jessica.
Kwa mzee wangu, kwa kiwango ulichoona cha Pacome, kuna haja kumlinganisha na mtu yoyote Tanzania kwa sasa?
Eh bwana, sisi tunajua chama vile vya siasa tu. Lakini uwanjani humo hakuna chama ndugu yangu. Uwanjani mtu anakula hamsa, chama yupo. Bukta nzito mjomba. Yaani bukta kama suruali. Mimi nakwambiaje?
Unaniambiaje?
Hii tunawapa salamu. Wao walivyotoa sare kule wakajua labda namna gani. Si sare tunajua za vijola tu. Mwanaume anashinda siku zote. Tunamngojea El Ahly, ule ni mtumbwi mbovu umeshatoboka. Yaani huku unaendesha huku unatoa maji, ukishangaa umezama. Huyo ndio El Ahly tunamsubiri sasa hivi.
Kumpiga kwake, si ndio?
El Ahly mtumbwi mbovu tu. Yaani huku unaendesha huku unatoa maji na kifuu.
Vua kofia nikusachi.
Eh bwana.
Hoja paka bleach wewe.
Mimi nani mimi?
Alafu unaweka mamlaka namna hiyo.
Yaani naongea kwa mamlaka kwa sababu ya mamlaka ndio maana sikuweza kuweka bleach.
Yeah. Mwambie.
Yaani kwa sababu ya mamlaka ndio maana sikuweka bleach.
Ndugu mwandishi, ni kuibia siri. Usichojua sisi wananchi tunamtambua Pacome kama pweza. Pacome nani?
Pweza.
Ukimweka kati anacheza, kushoto anacheza, kulia anacheza, magoli anatupatia. Yule bwana ni pweza. Pweza.
Kabisa.
Bwana, sikiza nikwambie kitu kimoja. Kama kikosi chenye ndio hiki, bwana mimi sinavuka robo finali. Nikifika robo finali, mi finali hii hapo. Nikifika robo finali.